Kelly Mill, tulikuwa tunazungumzia kidogo kuhusiana na timu zetu zimeshaondoka kuelekea kwenye michezo ile ya raundi ya tano, lakini taarifa ambayo ilitoka kwa upande wa Simba ya kikosi haikumjumuisha golikipa Aishi Salum Manula, na hapo ndipo ambapo Taharuki naweza nikasema watu wali
Yeah. Taharuki.
Mi sioni kama ni taharuki Yasin.
sasa, mbona wewe uliposti
Sioni kama ni taharuki, naiona kama ni taarifa tu, kwa sababu kama ingekuwa ni mara ya kwanza kwa upande wa Aishi Manula kuachwa
Kwa ni mwendelezo tu wa kile ambacho Simba anakifanya,
katika hizi safari ambazo Simba wamekwenda kimataifa, ingekuwa mara ya kwanza kweli ingekuwa taharuki, lakini ni zaidi ya mara ya kwanza.
Unajua kwa nini tunasema ni upande wa taharuki? Mara ya hii, mara ya mwisho kabla hii ya sasa walitoa taarifa kwa nini ameshindwa.
kwamba kwa sababu ameshindwa kwenda kwa sababu
Ilitokea tu kiafya ya
Kuumwa.
kuumwa ya kiesi.
kuumwa, lakini hii sasa hivi wametoa squad, jina lake alipo, alafu hakuna taarifa ya Aishi Manula kwa nini kaachwa. Na wakati wa kitrain tunamwona akiwa training anafanya mazoezi, ni kwa nini hasafiri na timu? Ndio kitu ambacho kila mtu anapata ukanda wa kuzungumza la kwake.
Na kama ukiwa unafuatilia baadhi ya mahojiano ambayo mwalimu anayafanya wa Simba Fadlu Davids, anajibugi maswali yote ambayo watu wengi wanajiuliza kuhusu huyu kwa nini hajaitwa, huyu kwa nini hajapangwa, huyu kwa nini hachezi. Kwa sababu ashaye kuulizwa kuhusu Steven Mukwala, akaulizwa juzi tu hapa kuhusu Dese Mukwala, jana si juzi kuhusu Dese Mukwala, anayajibu ya majibu kitaalam zaidi. Utaalamu wa kwanza ambao unauona kwa upande wa Fadlu Davids, anazungumza kwenye eneo zima la rotation kwenye kikosi chake. Anaamini yale mabadiliko ambayo nyie mnayaona kwenye kikosi chake cha kumpanga huyu na kumwacha huyu ni masuala ya kiufundi kwenye kikosi chake. Anaamini kwamba kila mchezaji anastahili kucheza kwenye kikosi chake.
Kikosi chake.
TV3. TV3. Game on.